Siku ya leo mwimbaji wa Bongo Flava Mwana FA amezungumza kwa mara ya kwanza toka apone ugonjwa wa COVID-19 na ule ugonjwa wa corona anamaanisha. Hii ni mara tu baada ya kuwa kwenye kipindi cha XXL Clouds FM ambapo amezungumza kuhusiana na swala la yeye kugombea ubunge mwaka huu 2020. Swali hilo aliulizwa na mtangazaji wa kipindi cha XXL Dozen ambapo alimuuliza kuna tetesi zinaendelea kwamba hivi karibuni hatutegemee kwamba na yeye atagombania ubunge. Akasema kweli inshallah, chama chake hakijamruhusu yeye kutangaza mambo mengi, lakini tutegemee ni mmoja wa watu ambaye anawania kuelekea bungeni. Sasa unaweza kumsikiliza hapa FA akifunguka zaidi kuhusiana na hilo.
Kwangu mimi hizi tetesi za kwamba unagombea ubunge, sijui stori ziko nyingi huko mtaani bro, wakati wewe upo.
Ah,
What's going on? Is it true?
Na nafikiri nita run kwa parliamentary seat this year, lakini muda hujafika, chama
Oh,
wacha we.
changu hakijaruhusu bado. Kwa hiyo ikifika muda utasema tu, lakini nia hiyo ninayo bado mwaka huu.
Ni mwaka huu.
Yes,
Nia unayo.
hongera sana mzee.
nia hiyo ninayo.
That's a good move by the way.
Yeah.
Big step, big step.
Mi pia nilitaka kuuliza tu how luxury was quarantine, maana unaongelea ma Netflix, kukaa na simu na nini, kulikuwa labda
Kuna watu wanatoroka.
Ah, inawezekana mina
kukoje ndani. Kwa mfano mtu akiumwa sasa hivi akipelekwa karantini ya Temeke ikoje ndani? Iko
Karantini ya Temeke I think ndo ni nzuri kuliko hizi nyingine zote kwa
ni nzuri zaidi zote.
ala.
story ninazozisikia.
VIP.
Kwa hiyo tuombe Temeke.
Kwa story unazozisikia unataka kwenda?
Yes, lakini mimi nilienda na vitu vyangu vyote kama ambavyo nakwambia, nina kibini yangu, kwa hiyo nimeenda na laptop yangu, nimeenda na simu yangu, kila kitu ni cha kwangu. Kwa hiyo nimeifanya, nime-embrace the situation, nimeifanya bwana pawe nyumbani hapa, kwa sababu siku 28 sio mchezo.